Falsafa wanasema ukiona mtu anagundua makosa aliyoyafanya ana akili. Muulize jirani yako, zimo humo. Ukiona mtu yeyote anafika mahali anakiri kwamba hapa nimekosea, hapa sijatenda sawa, ujue huyo kichwani kuna nini. Ukiona mtu amekosea halafu haoni makosa yake, sio kosa lake, fuse mahali fulani zimeungua, haziko sawa. Mtu ambaye kichwa kiko timamu. Na ndio maana ukiona mtu anabisha mahali ambapo makosa yako wazi kabisa, yanaonekana kakosea, halafu mnamwambia bwana umekosea, anasema wapi, mimi sijakosea. Msigombane naye, omba Mungu fuse irudi mahali pake. Kuna fuse imekuwa imeungua kwenye kichwa chake. Mtu mwenye akili timamu anajua kabisa hapa nimekosea, na kama amekosea anajirudi. Lakini mtu ambaye amekosea alafu haoni makosa yake, ujue somewhere kuna kitu fulani hakijakaa sawa. Haleluya! Wangapi wako tayari kusema nimekosa mahali anapokosea? Kupunga mkono ni kitu kingine, tungewauliza unaoishi nao kama kweli ukikosea unaombaga msamaha. Hasa sisi wanaume sijui tuna matatizo gani. Mwanaume kufika mahali kumwambia mke wake samahani, nimekosea, yaani ni kwako leo, ni kwa shida mno. Mwanaume akitubu, yani ile toba ya mwisho, utasikia mama, basi yaishi. Sasa yanaishaje? Yanaishaje hujasema umekosa? Kwa sababu wale wanaofundisha masuala ya mahusiano wanasema kama umepanga kuishi na watu, ujue siku moja utawakosea. Na wanasema kama na wao wamepanga kuishi na wewe, ipo siku watafanya nini? Watakukosea. Wanasema kama umepanga kuishi na watu na unajua utawakosea, maana yake mahali unapokosea uwe tayari kusema hapa nimekosea. Na hii ndio ugonjwa mbaya alionao mwanadamu wa kutokuona mapungufu yake. Ndio maana hata wanafalsafa wanasema mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, kule kutokujua kwamba na tatizo lile ndio tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe. Yaani tatizo haliwezi kuwa shida sana kama mwenye tatizo akiliona kwamba hili ni tatizo, kwa sababu wanasema kulijua tatizo ni nusu ya kuliondoa. Ndio maana wataalamu wanasema maelezo mazuri ya mgonjwa kwa daktari ni nusu ya matibabu yake. Maelezo mabovu ya mgonjwa kwa daktari ni nusu ya kifo chake. Kwa hiyo inategemea, unaweza ukaenda hospitali kujimaliza, unaweza kwenda hospitali ili ukapone. Unajua maelezo yako ndiyo yatakayomfanya daktari ashughulike na tatizo lako. Sisi hatujafikia level ya kuwa na vyombo. Wenzetu ukienda Ulaya wana vyombo ambavyo akikuconnect chenyewe kinaeleza huyu jamaa mapafu yanapata shida, dozi yake ni hii. Huyu jamaa mahali fulani kuna shida, dozi yake ni hii. Lakini sisi hatujafikia level hiyo. Ni hospitali chache kama zipo hapa Tanzania. Lakini wengi daktari anasubiria maelezo yako. Ukitoa maelezo sawa sawa, umemsaidia kulitafuta tatizo lako. Lakini ukikosea maelezo ni shida. Na ndio maana wanasema ukijieleza vizuri, maana yake umejitibu mwenyewe kwa maelezo yako. Kwa nini? Umelijua tatizo lako. Unajua Rehoboamu alipogundua ya kwamba kuna mahali wamekosea, maandiko yanasema akanyenyekea mbele za Bwana, akasema, Bwana naomba utusamee, tunajua mahali tulipokosea. Na hicho ni kibarua kigumu kwa mwanadamu kujua mapungufu yake.
Ukiyajua mapungufu yako ni nusu ya matibabu ya shida ulizo nazo. Lakini kwa nini watu wanaenda kukaa kwenye shida? Ni kwamba wengi ana matatizo makubwa halafu hayaoni kama ni matatizo. Hata hapa nahubiri, anasema waambie, sema nao, yani yeye yuko salama.